Habari ya asubuhi wapendwa, na wasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hamjambo. Karibu sana katika video hii channel ya Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu unamshukuru Mungu, nafsi yangu inamheshimu Bwana. Ninasema ni asante kwa kutazama video zangu, asante kwa kushiriki video zangu kwa watu, na asante pia kwa kutazama na kusikiliza na hata kufanya oda katika ofisi zangu. Mungu awabariki, Mungu wa uzima awe pamoja nanyi, Bwana awatangulie. Sasa asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu maji mnaoweza kutumia na kufaidika sana katika maji ya Alhamisi. Maji ya Alhamisi ni maji mazuri, ni maji yaliyojaa miujiza. Maji ya Alhamisi ni maji ambayo yamejaa neema kubwa ya ufanisi na pia ya maendeleo katika maisha. Na kuna vile nimefundisha jinsi vile unaweza kuvuna maji hayo ya Alhamisi. Nadhani Mungu akusaidia uweze kuelewa. Maji ya Alhamisi ni maji mazuri ambayo yatakusaidia katika ufanisi. Sasa kama wewe ni mtu wa kazi, umeandikwa kazi, ama ni mtu wa biashara, ni mtu ambao una kitu unafanya, unaongetaka maendeleo ya hiyo kitu. Kuna watu wanaanzisha vitu alafu vinakufa, vinakufia njiani, hawajakamilisha. Ukivuna maji ya Alhamisi yanaweza kusaidia pakubwa. Njia ya kuvuna maji hayo nimeshaeleza. Sasa kitu yenye utafanya kama wewe unahusika na matatizo haya, una mambo unataka kujibu, una matatizo unataka kutatua, una mambo hayo ni mambo ya magonjwa, mambo ya masumbufu ya kifedha, mambo ya kutoelewana kwa ndoa, mambo ya kutokuwa na misukosuko visirani, laana nyingi zinakufuata. Kuna vitu ambavyo unajaribu kufanya na haviendi katika maeneo yote ya maeneo ya maisha. Jambo hili ninaweka hapa linaweza kuwa msaada kwako, naweza kuwa msaada kwa yule ndugu mwingine. Naomba ukamwamini Mungu na ukatumia hii maarifa, itakusaidia. Naitwa Daktari Wilson Tayo na nawakaribisha katika hii kanisa na pia nawakaribisha katika channel yangu hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu nampenda Mungu. Kanisa naitwa Dr. Kingdom Champion Ministry. Hilo ndio kanisa. Naitwa Kingdom Champion Ministry. Tuko maeneo hapa za Mombasa, Kenya, upande wa Mombasa South. Hapa mahali panaitwa Likoni. Tuko hapa na mimi nataka niwakaribishe hata katika mkutano wetu mkubwa unaokuja mwezi huu unakuja. Nitakuwa na crusade kubwa sana kuanzia tarehe 1, 2 na 3. Nyote mnaalikwa hapa karibu na Sinai, hapa nje uwanja nyuma ya CDF. Tutakuwa hapo, watumishi wa Mungu kutoka Nigeria, waimbaji kutoka Tanzania, Boni Mwaitege atakuwa hapo na wengine wengi watakuwa wakifanya huduma hii. Kwa hivyo watu wa Mombasa, watu wa Likoni, watu wa Kenya, nawakaribisha katika hiyo mkutano. Uweze kukuja, ufunguliwe, uweze kupata baraka zako, uweze kushiriki neema ya Mungu, uweze kujui Mungu atafungua mlango wako kupitia gani. So usikose kuatendi mikutano hii. Recipe hii naweka hapa ni kwa ajili ya wale mnasumbuka. Chukua, tafuta mafuta ya olive. Tafuta mafuta ya olive, unaweza nunua dukani. Ukishapata virgin olive ununue dukani kwa chupa. Jambo la pili, tafuta mawe 7 yanayotokana chumvi ya baharini, yani sea salt. Ina mawe mawe hivi nyeupe. Tafuta mawe 7 utumbukize ndani ya hiyo mafuta. Alafu tafute vijiko 3 vidogo vya sukari vile vya kukoroga vya chai. Tafuta vijiko 3 vile vinatokana vya asali. Asali hiyo hakikisha haijachanganywa na chochote, ni asali kamili. Sasa vijiko 3 vinatosha, unganisha hapo ndani kwa hiyo mafuta, alafu ifungie, iombee vile unapenda, iombee vile ungetamani itokee. Omba Mungu wako, tafuta maneno ambayo utatamka katika hiyo mafuta. Alafu ukishamaliza hivyo, weka kwa masaa 24. Sasa anza kutumia na yale maji. Oga yale maji yale ya mvua ya Alhamisi. Kila ukioga yale maji unatumia hayo mafuta kujipaka. Kama kuna ugonjwa wowote katika mwili utapona. Kama kuna mahitaji yoyote ambayo unapitia ya kiroho itatatuliwa. Kama kuna jambo ambalo ni uchawi unafanya kazi katika mwili wako, ni mtu ambao umerogwa kimwili, kuna kidney problem, kuna vitu, kuna goita, vitatoweka. Vitu kama goita vitatoweka.
Vitu ambavyo vinafura watu hapa vitapotea. Kama kuna uchawi umeweka kwa mwili, ukipaka hiyo mafuta masuluhisho yatapatikana. Sasa wewe jambo la kufanya, sijasema unitumie pesa, ni kutumia mafuta. Ile utafanya uende supermarket ununue au mafuta, alafu uweke vile nimekuambia, chumvi hiyo ya mawe, alafu jambo la pili uweke hii asali vijiko vitatu vile vya kukoroga chai. Ukisha changanya, funga, alafu uombe Mungu vizuri na utumie maji ya mvua yale ya Alhamisi. Hayo maji ukishaoga unatumia hii mafuta unajipaka asubuhi. Kama ni kwa ajili ya uponyaji unaweza kujipaka usiku, lakini kama ni mambo ya maendeleo na mambo ya kufungua milango na kujibu maswali ya matatizo ya maisha, hata kama ni ndoa hampatani, tumia hiyo mafuta, tumia hiyo sehemu. Yuko Mungu atakutetea, yuko Mungu atakusaidia. Maarifa haya yanaweza kufaa mtu mmoja hapo wawili, huenda ikawa si ya kila mtu, lakini kuna watu wengine ambao ni kama sisi tuna ushuhuda. Nataka niwaambie kwamba Mungu atakuwa mwaminifu hata ukimwomba katika lolote lile, Bwana atakutendea. Ubarikiwe sana wewe ambaye ni mtazamaji na msikilizaji wa video hii. Yuko Mungu upande wenu, atawabariki, atapatia neema tena tuweze kukutana katika video inayokuja. Shiriki video zangu na watu wengi, waelekeze kwa channel hii. Mungu anaweza akajibu maswali yake kupitia video hizi. Watu wengi wananitumia ushuhuda. Niko na maushuhuda ambayo sijasoma, lakini nataka nitawasomea maushuhuda mengi watu wametuma ambao wanatokana tu na mafundisho ya video hizi, pia yanatokana na recipe zangu ambazo nawatumia, sabuni zangu za miujiza, mafuta ya kila namna ambao nawatumia, na suluhisho mbalimbali ambayo wanalitoa kwetu kutokana na neema ya Mungu. Bwana awabariki, awajalie. Kipindi hiki ni kipindi kibaya, mwaminini Mungu na mtazame mafundisho haya, itawasaidia. Mungu awabariki, tukutane tena katika video ijayo. Asante.